Taarifa nyingine ni ajali ya moto na kusababisha vifo vya watu watano. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam linathibitisha kutokea kwa ajali ya moto uliosababisha vifo hivyo nilivyovitaja. Taarifa ni kwamba tarehe 13 wa 10 2020 kwenye majira ya saa 4 kamili usiku huko maeneo ya Pugu, nyumba yenye vyumba vinne inayomilikiwa na mtu mmoja aitwaye Edward Katema, umri wake miaka 37, mfanyabiashara, mkazi wa Pugu, ilishika moto na kusababisha vifo vya watu watano wa familia moja ambao hawakuungua miili, badala yake ile hewa ambayo ilikuwa imezunguka mle ndani ilipelekea umauti wao. Mtu wa kwanza aliyefariki ni Jacqueline Frank, umri wake ni miaka 27, yeye ni mwanafunzi wa Pugu Sekondari. Wa pili ni Esther Jeremia Katemi, umri wake ni miaka 15, mwanafunzi pia wa Pugu Sekondari. Watatu ni Edward Katema, umri wake miaka 11, mwanafunzi wa shule ya msingi Pugu. Lakini wa nne ni Edson Edward Katemi, umri wake miaka 10, yeye pia ni mwanafunzi wa shule ya msingi Green Hill. Watano ni Ivon Edward Katemi, huyu ni mtoto wa miaka 4. Chanzo cha moto, taarifa za awali zinaonyesha ni hitilafu ya umeme iliyoanzia kwenye main switch. Lakini hata hivyo tunaendelea na upelelezi wa kubaini kwamba kunaweza kukawa na chanzo kingine kilichosababisha ajali hiyo. Miili ya marehemu wote watano imehifadhiwa Muhimbili kwa ajili ya taratibu nyingine za mazishi.